Ingawa mgomo huu umesitishwa, atatuambia iwapo magari yamefika kwenye vituo na kuweza kuwabeba abiria ama hali ingali tata. Jeff, iwapo unanipata, je, hali iko nafuu ama ingali na utata mkubwa upande wa usafiri?
Naam, Kilobi, hali haijarejelea shwari haswa kabisa. Hivi sasa niko katika kituo cha mabasi kuelekea katika maeneo ya Kikuyu, maeneo ya Juja. Na ilivyo sasa, licha ya kwamba mgomo huu umesitishwa, magari bado hayajafika na yale ambayo yanafika hayawezi kukidia mahitaji ya wasafiri ambao wamesubiri hapa tangia mwendo wa saa 10 wakisubiri kupata magari. Hapa ni abiria wanaoelekea upande wa Kikuyu, na kama unavyoona upande ama wamepiga foleni inaelekea takriban mita 200 wakisubiri kupata nafasi ama fursa ya kupanda kuabiri gari. Hao tu ni baadhi ya wale ambao wanasafiri wanasubiri magari yao kuweza kufika. Upande ule mwingine, upande huko juu, ni wale ambao wanaelekea Juja na wamezingira jengo zima wakisubiri haya magari. Labda tutazungumza na baadhi yao tuweze kupata hali haswa, wamefika hapa mwendo wa saa ngapi, kuna matumaini kwamba watapata magari ya kuelekea kwao. Labda tuweze kuzungumza tu na baadhi yenyu wale ambao mnataka kuzungumza. Ndugu kaka, vipi?
Poa sana.
Umekuwa hapa tangu mwendo wa saa ngapi na una uhakika utapata gari?
Na nina hope nitapata gari, lakini laini imekuwa mrefu, imekuwa hapa tangu 5 o'clock.
Umekuwa umepanga tu laini tangu mwendo wa saa 11.
Tangu mwendo wa saa 11.
Na mapema leo ulifika town saa ngapi?
Nilifika town at around 9. Juu pia magari pia zilikuwa shida na zilikuwa very expensive.
Hivi sasa nauli ni ngapi kutoka hapa kuelekea Kikuyu? Natumai unaelekea upande wa Kikuyu.
Saizi nauli ni I think 80 if I'm not wrong.
Kumaanisha wale watu wanaelekea Kikuyu kurejelea huko hawajaongeza nauli sana.
Hajaongeza sana.
Naam. Na Mary, labda tuweze kupata tu hali halisia kwa wale ambao wanataka kujua urefu au urefu wa watu ambao wamepiga foleni kutoka maeneo ambalo tulikuwepo. Foleni imeweza kuenea na inajipenyeza katika jengo hili hadi upande huu wa pili, upande wa barabara ya Tom Mboya, watu wakisubiri kupata nafasi ya kupanda ama kuabiri magari ya kuelekea upande huo. Kumbuka kwamba upande huu haswa ni eneo ama eneo la maegesho kwa magari ambayo yanafanya ule upande wa Kikuyu, upande wa Juja, na hadi kufikia tulipo Kilobi ni kwamba hao watu wanasubiri kupata gari ambalo litaelekea kule. Wengine wao walifika hapa mwendo wa saa 11, mwendo wa saa 11 jioni, mwendo wa saa 10, wote wakisubiri kupata magari. Na kuna wale ambao wanasema kwamba miguu yao yamechoka. Wengine wamepata afueni kidogo, wanasema wacha wajilaze kidogo chini waweze kupumzisha miguu. Na Kilobi ilivyo sasa, kufikia sasa kuna tangu mwendo wa saa 11 tumekuwa tukifanya tu kutathmini hali ilivyo jijini. Tumeelekea kwenye kituo cha treni cha Nairobi, na gari la moshi la mwisho linatarajiwa kuondoka mwendo wa saa 2:30 na litakuwa linaelekea upande wa Syokimau. Upande wa Kencom pia kumekuwa na hali sawia, abiria wakisubiri magari kuweza kufika, na hali ilivyo pia ni hali tunayoshuhudia hapa, abiria tu wakisubiri magari hayo kuweza kufika kufuatia maafikiano kati ya serikali na wale wahudumu wa sekta ya matatu. Wengi wao wanatumai kwamba ifikapo kesho hali itakuwa imerejea shwari, japo kuna wale wanasema kwamba itabidi wameangalia hali ilivyo hapo kesho, wasije wakateseka jinsi walivyoteseka siku ya leo. Mary.
Kirui, kabla uondoke, kuhusiana na uchukuzi ama usafiri upande wa matumizi ya treni, hapo awali waziri aliahidi kwamba safari za treni zitaongezeka ama zitaongezwa. Je, zimeongezwa ama zimesalia idadi ambayo imekuwepo kwa muda mrefu?
Naam, Kilobi, kama nilivyokuarifu ni kwamba idadi ya treni ambazo zinafanya huduma katika kaunti ya Nairobi zimeweza kuongezwa. Kuna treni ambayo inafanya ama iliweza kuondoka mwendo wa saa 12:30 ikielekea upande wa Dandora, upande wa Ruiru. Alafu kuna treni ambayo ilikuwa inatoka upande wa Nairobi ikielekea upande wa Embakasi, na kuna moja ambalo linatarajiwa kuondoka mwendo wa saa 2:30 likielekea upande wa Syokimau. Hivyo linamaanisha kwamba huduma za treni zimeweza kuongezeka, na waziri kama waziri wa Uchukuzi ya Waziri Macharia alivyosema ni kwamba nauli pia imeweza kupunguzwa kwa 10%. Iwapo ulikuwa unalipa shilingi 50 kuelekea upande wa Embakasi, basi utakuwa unalipa shilingi 45 ama shilingi 40. Kilobi.
Na asante sana mwenzangu Jeff Kirui, bila shaka unafanya kazi nzuri sana hapo katikati ya jiji la Nairobi. Shukran sana. Na mtazamaji.